Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Mary Huria Nyerere. Rosemary ni mtoto wa Mama Maria hapa duniani, lakini ni mtoto wa Mama Maria aliyempenda Mama Bikira Maria mbinguni. Mpendwa wetu, mama yetu Rosemary Octavia Victoria Nyerere alizaliwa tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 1961 akiwa ni mtoto wa saba kati ya watoto wa uzao wa baba yetu mpendwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na mama yetu mpendwa Bi Maria Magige. Mama yetu mpendwa na dada yetu Rosemary Octavia Nyerere alibatizwa tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 1961 katika parokia Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, chini ya wasimamizi Sir Clemens Kahama na Victoria. Baadaye mwaka 1969 alipokea komunio takatifu katika kanisa la Mtakatifu Yosefu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Dada yetu, mama yetu mpendwa Rosemary Octavia Victoria Nyerere alifunga ndoa takatifu na Bwana David Mwamakula ambaye kwa sasa ni marehemu tarehe 25 21 mwezi wa 5 mwaka 1994 katika kanisa la Bikira Maria Mama wa Damu Azizi kijijini Butiama. Familia. Katika uhai wake dada yetu alijaliwa baraka ya Mwenyezi Mungu kupata watoto watano, wanne wakiwa ni wa kike ambao ni Monica Eno, Regina Bumi, Nicole Uri na Maria Teresa, na mtoto mmoja wa kiume ambaye ni mtoto wa nne katika uzao wake, Louis Frederick. Baadaye alipata wajukuu watatu ambao ni Maria Messi, Chancellor na Leandra. Elimu ambayo tutaingia kwa ufupi kwa sababu mwenyewe angeweza kuyaandika yaliyo mengi. Alipata elimu ya msingi kati ya mwaka 1966 hadi mwaka 1973 katika shule za Mtakatifu Yosefu ambayo baadaye iliitwa Forodhani na shule ya Bunge. Mwaka 1974 hadi 77 alipata elimu yake ya sekondari O-level katika shule ya Ulimwengu Sekondari. 1978 hadi 1980 alipata elimu yake ya sekondari ya juu A-level katika shule ya Korogwe High School. Baadaye mwaka 1986 hadi mwaka 1989 alijiunga na chuo kikuu cha Mzumbe.
Mwaka 1991 hadi 99 alikuwa ni mhadhiri part-time lecturer katika chuo cha usimamizi wa fedha kijulikanacho kama IFM. Mwaka 1989 hadi mwaka 1991 assistant, then akaenda kuwa lecturer kutoka IFM. Mwaka 1990 hadi mwaka 1993 alikuwa ni mhasibu kutoka taasisi ya Central Tanganyika Press iliyokuwa Dodoma. Mwaka 1985 hadi mwaka 1990 alikuwa ni mkurugenzi wa fedha katika taasisi iliyojulikana The Post Weekly Magazine iliyokuwa Dar es Salaam. Pamoja na kazi, dada yetu mpendwa Rosemary Kuria Nyerere alikuwa ni memba katika bodi mbalimbali. Mwaka 2013 alikuwa ni memba katika bodi inayojulikana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere and Sheikh Amani Abeid Karume Trust Fund iliyopo Dar es Salaam. Mwaka 2010 hadi 2013 alikuwa ni mwenyekiti msaidizi wa bodi ya Tambaza Secondary School ambayo iko karibu na alipokuwa akiishi.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Mwaka